Bado tukisalia kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea hizi ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku na ambazo tumekuwa tukikuletea pale ambapo tunapata nafasi ya kukujuza. Cha msingi wewe toa maoni yako kuhusiana na hichi ambacho tumekuwa tukikujuza kila muda na kila wakati. Sasa kubwa zaidi ambalo limetaradadi katika mitandao mbalimbali ya kijamii na ambazo nimeweza kuzipata ni kuhusiana na mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji walioshika vichwa vya watu na baadhi ya watu kuendelea kumtazamia kuhusiana na dili lake kwenda kuchezea katika klabu ya Al Ahly mara baada ya mchezaji huyo kuhitajika katika klabu hiyo. Sasa pamekuwa na mengi na mengi hayo yameleta maana katika kumtoa kabisa rasmi mchezaji huyo au kumuuza rasmi katika klabu hiyo ya Al Ahly mara baada ya dili hilo kukamilika, ambalo lilikuwa ni takriban kila kukicha dau lake linaendelea kupanda kwa ajili ya kuondoka katika klabu hiyo. Lakini tunasema Mwenyezi Mungu alipangalo basi hakuna kulipinga, na kiamwalo hakuna ambaye anaweza kulipinga. Nikiwa na maana yale maneno ambayo yamekuwa mengi na nilikuwa nikikujuza kuhusiana na story ya Luis Jose Miquissone kuondoka katika klabu Wekundu Msimbazi Simba, sasa ni official na nataka kukwambia nimeweza kuconfirm kuhusiana na yeye kwenda katika klabu la Ahly ambapo ni official, amekwisha kumalizana na timu hiyo, na kutokana na hicho basi anaweza kuondoka kuanzia hivi sasa. Amekwisha kuweka mipango yake na mikakati kwa ajili ya kwenda huko kwa ajili ya kulichezea au kuchezea klabu hiyo ya Al Ahly. Kumbuka kwamba Luis Jose Miquissone ni Mozambique winga huyu mwenye umri wa miaka 26 mpaka sasa tayari amekwisha kufanya mazungumzo na klabu ya Al Ahly kwa ajili ya kwenda huko kwa ajili ya kulisakata kabumbu mara baada ya dili lake kukamilika. Kinachosubiriwa tu ni klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kulisema rasmi, lakini kwa sasa hivi kutoka chanzo cha Al Ahly huko nimeweza kuzungumza nao na kuweza kunipa jibu kwamba tayari wamesha confirm na tayari wameshapanga masuala ya yeye kwenda huko, na Luis Miquissone atasafiri next week kwenda katika klabu hiyo kwa ajili ya kuitumikia kwa kile ambacho amekwisha kusaini nao mkataba kwa ajili ya kuichezea klabu hiyo, na sasa amebakisha tuseme takriban siku chache kwa ajili ya kwenda kuichezea klabu hiyo ya Al Ahly katika kuleta matokeo mazuri ambayo yanaweza kuleta kitu ambacho ni sahihi. Kwa hivi sasa tunavyozungumza na tunachoendelea kukujuza mtazamaji wa Extra Online TV, tusubirie tu kile ambacho tunasema ni cha kwetu, lakini mwisho wa siku kinakuwa sio cha kwetu. Nikiwa na maana unaweza ukamiliki majumba mazuri, magari mazuri, pale mauti atakapokujia basi yote utayaacha. Na hichi ndicho ambacho Luis Jose Miquissone anakwenda kukiacha. Anaenda kuacha alama kubwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho amekwisha kukifanya, na tayari ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuyaonesha matunda ambayo aliweza kufundishwa na Didier Gomes. Chozi kubwa ambalo linanifanya nishikwe na hamasa zaidi kukujuza ni kuhusiana na Mohamed Mo Dewji. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wakimkubali sana mchezaji huyu Luis Jose Miquissone katika klabu hiyo, lakini hatuwezi kumsahau Didier Gomes Da Rosa ambaye ndiye kocha mkuu katika klabu hiyo, lakini pia hatuwezi kumsahau, tunaweza kusema rafiki yake kipenzi Clatous Chota Chama ambao wamekuwa ni watu wake wa karibu zaidi tukiachana na kukutana kama wachezaji, lakini hao ndo wamekuwa ni miongoni mwa watu tunaweza kusema ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimpa sapoti sana na kuwa naye bega kwa bega katika ligi. Lakini hivi sasa na hivi punde tunaweza kusema wamekwisha kuanza kuagana, kila mmoja akitoa chozi lake kwa ajili ya kumpa mkono wa kwaheri. Sasa ni kama ambavyo nimekujuza kwamba Luis Jose Miquissone amekwisha kumalizana na Al Ahly. Wiki ijayo anakwenda kuwekwa rasmi katika klabu hiyo na kutangazwa rasmi mara baada ya kufanyiwa vipimo. Kama unavyojua, huwezi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine pasina kufanyiwa vipimo ambavyo vitaweza kukusaidia katika afya yako na kuthibitisha kwamba wamemchukua mchezaji ambaye mwenye afya bora na anaweza kuwasaidia klabu hiyo. Tuseme tu kwa heri Luis Jose Miquissone, tutakukumbuka sana na wale mashabiki wote wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba watakukumbuka sana, lakini wale mashabiki wa Young Africa na hisi itakuwa ni furaha yao kwa sababu hawataweza kukusikia au hawataweza kusikia jina lako tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa na baadhi ya viwanja mbalimbali ambavyo wamekuwa wakikutazamia na kukuona. Lakini pole sana Didier Gomes, pole sana Viongozi wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini poleni sana wachezaji kwa kuwa mmempoteza kiungo ambaye alikuwa bora zaidi na bora kuliko wengine tunaweza kusema, lakini ni bora zaidi katika kulisakata kabumbu. Tunakuombea kila laheri Luis Jose Miquissone katika klabu Al Ahly, na uendelee kuonesha kile ambacho ulikuwa ukikionyesha katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ili kumfanya kocha Didier Gomes da Rosa kujivunia kuhusiana na wewe. Endelea kufuatilia Extra Online TV kwa kuandika maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza ndani yetu, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, tuseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.